Someone alikunurwa mabuti. I mean, shit got real somewhere in Russia and shit was all over the bed sheets. And now that shit came back to hit the fan 10 years later. Well, what am I talking about? I'm talking about an MP who went to Russia and failed to pay for some services that he was given. And when he failed to pay for those services, someone decided that I will make you pay with your ass. Yeah, so an MP went to Russia, akaenda huko, akajivinjari, akakula happy, akapata kamsupa. Kupata kamsupa, akauma na akakosa kulipa. I think alikuwa anadhani ni Kenya kwenye anaweza act na impunity. Kumbe ukiwa MP Kenya, haimaanishi utakuwa MP huko kwingine. Actually nakumbuka hata ule ananga akili anaitangwa aje? Currently ule ex current black currant anakuanga tu ni soda. So kuna pia Karen mwenye alikuwa kwa airport mahali anasema ati, oh, you know I'm a senator. Humble yourself and the Lord will lift you up. Nilikuwa nasikia kumwambia hivyo, lakini sasa unajua mtu bado anatumia akili sparingly kumadvise, hata ukimuadvise inakuanga tu ni very useless. Anyway, back to Peter Kaluma ambaye ndiye mtu ambaye tunaongelelea hapa ya jinsi mabuti yalikunoro. So mtu wetu aliporuka bill akaitiwa watu sita ma transgender you guy. Mabuti wakakunora kukunora. Sasa mabuti ilipokunorwa, kwa sababu nasikia aligongwa na around 6 people. Hiyo story iko kwa Twitter by the way. Na kama uendangi Twitter, ndio maana muongeangi na ex yako juu. Nani aangaliangi ex? Hebu ingia X wewe, uende ukaone hii story. Anyway, akakunurwa mabuti and aliporudi Kenya juu ya yale maumivu ambayo alipata kule, akasema never again shall it happen to even my enemies. Even my enemies, I can't wish them the worst because I experienced the worst. So what does he go ahead to do? Akapanga bonge ya legislation. Hiyo legislation, what is it all about? Ni ya ku illegalize ama voting against ile chama inakuanga imejichukulia alphabet zote. You know what I'm saying? LGBTQ, A, B, C, D, G, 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 Q, Q, Q. Hawa say hiyo chama. Sasa akasema hii chama ya kibendera kuwekewa policy fulani. Na anakuanga fan fulani, Trump akitweet kitu, ndiye ya kwanza kuretweet. Well, how did this story take 10 years to be known? Kuna mtu anaitwa Kremlin. Aliona huyu jamaa anashinda hapa anatusumbua sumbua hapa hivi, anatetea gava, anatetea gava, anatetea gava. Akamwambia, wewe usinikumbushe, usinikasirishe wewe. Hii story nimeinyamazia miaka 10. Vile unaongea ndivyo unazidi kunikasirisha. Ndio akatuma notes. Alipotutumia notes sisi tukasoma. Nasikia mtu hapatikani online. Mtu angalilie huyo mtu anaendeleaje. Anyway, hizi matabia. Na kuna time aliulizwa kama alipona kaswende. Mimi nilikuwa nadhani ni zile career threatening tacos. Kumbe there was a headline on the Nairobian that someone gave his wife kaswende. Kai, magonjwa zingine weird weird. Kaswende inaitwaje kwa Kizungu?
Gonorrhea, I think.
Gonorrhea.
Sijui ni gonorrhea ama ni syphilis ama ni nini. Hizo majina mbaya mbaya.
Hizo maugonjwa mbaya mbaya. But unajua sasa shida ya ugonjwa ikipewa jina ya Kiswahili
Kiswahili inakuwaga rude kind of
ina soundingi very weird, disgusting.
disgusting.
Sasa nasikia alikuwa anawashwa sasa, lakini mkimwona mwambie maumivu yakizidi apake Kaluma. Apake Kaluma. Anyway, going away from that, but kitu ilinibamba hata before ni move from his story, the fact that huyu guy aliweka legislation I think alikuja kurealize hizi vitu za hii chama ya LGBTQ haziwezi huku Afrika. It's not our culture, it's not who we are. Na alielewa uchungu. Aliuhisi. Aliuhisi vyema. Na hizo vitu actually in our culture mimi sionangi kama zinaweza work. But imagine trying to introduce your same sexual partner. Ati sasa wewe ni demu umeolewa na demu mwenzako. So unaenda una introduce your wife to your mother and father. Then of course as per our culture lazima tufanye ruracio. So umeita maankol wako hapo hivi, wazee wote ndio wa nyumba kumi wamekuja. Dem amekuja kurashiria dem mwenzake. Ama Richard wanaoana na Brayo. Sasa kina Richie wameenda kwa kina Brayo kupeleka mahari. Haiwezi, hiyo kitu haiwezi. That's a foreign thing, but that's not our culture. Na mimi hakuna mtu anaweza ni convince that ati oh sijui hiyo kitu ni usatanism. Ni usatanism. Na ndio maana hata hakunyeshangi Kenya. Na mkuje mnichape, najua mtakuja. Lakini hiyo kitu si ya huku Afrika. Mkitaka kujua, ulizeni Kaluma vile alisikia. Muulize tu vile alisikia. Na anaendelea aje. Sijui by the way kama ukifanyia kitu kama hiyo unahitaji therapy. I would like to know how wase huishi aje. Is it true that hawawezangi kuhold? Anyway, mi nikisikia history ya LGBTQ, I always remember of the Ugandan interview. Yeah, why are you gay? So I think sahi Peter Kaluma anauliza, why did you have to give me gay punishment? By the way, did Kaluma speak anything against what they did to Boniface Mwangi? Alisema hiyo ilikuwa bad. And tuta investigate tu, ni vile sitaki kuzunguka sahi. But mkuki kwa nguruwe, mkuki kwa binadamu, mkuki mchungu kwa nguruwe. Mkuki mtamu kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Kaluma alihisi uchungu, na sisi tunaomba tu, sijui ni uchungu gani ingine tutamwachilia asikize, ndio kwa anaweza kufanya kuelewa, akuje akae bila job, ndio pass legislation fulani kuhusiana na job. Anyway, let's move on to the next story, kwa sababu hii it's a story that is just full of shit.